Unakumbuka jana ulichezwa mchezo wa kirafiki kati ya timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Burundi, na matokeo yake Burundi waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa kirafiki, lakini pia ambao upo katika kalenda ya FIFA, na Tanzania waliweza kupoteza mchezo huo wakiwa nyumbani wakiwa na nyota wao wakina Simon Msuva, Mbwana Ali Samatta, na mashabiki mbalimbali waliweza kusema kwamba ili ni bahati mbaya tu, lakini pia timu ijipange ili iweze kupata matokeo vizuri. Kama unakumbuka goli ambalo liliweza kufungwa na Burundi lilikuwa limefungwa na Saidi Ntibazonkiza dakika ya 85. Huyu ni striker ambaye aliweza kushinda goli hilo katika mchezo wa jana, na leo tumepata taarifa kutoka katika klabu ya Yanga tukiona mkurugenzi wa GSM Hersi Said ameweza kushika jezi na mchezaji huyo Ntibazonkiza, raia wa Burundi ambaye aliua Taifa Stars, ameweza kumwaga saini katika klabu ya Yanga na wakiweza kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni wakiwa na nafasi moja tu ambayo iliyobaki, lakini kama unakumbuka walikuwa na nafasi mbili za mchezaji wa kigeni wakaweza kuziacha na wameweza kumsajili mkali huyo kutoka Burundi. Ina maana jana tu walivyomaliza mechi kwa kuweza kuwaua Stars, na ikumbukwe Kamel alikuwepo pia jukwani jana, kama unakumbuka, alikuwa anaangalia tu mchezo vizuri, kumbe rada zake zote zilikuwa katika timu ya Burundi na kuweza kumsajili mbaya huyo Saidi Ntibazonkiza katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo rasmi ni green and yellow katika klabu ya Yanga, na karibu sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo, pata info zote za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Asante.